Shukrani sana kwa kweli ambayo unaendelea kuifuatilia Simba Fans TV popote pale ulipo, ukiwa Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Abdallah Abdallah, nimesimama imara kukupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka kwetu. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya hana baya. Nikukumbushe tu pia tunapewa nguvu kubwa sana na Auto Medali, Medali Motors. Hawa ni waagizaji wa gari kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni. Fika ofisini kwao pale Oyster Bay jijini Dar es Salaam, bila kusahau Printers Service Support. Hawa ni wauzaji wa vipuri na mashine za kompyuta. Hawa wanapatikana Muheza na Masasi pale Kariakoo. Kama ambavyo nimekuambia, hii ni wiki yenye mambo mengi kweli kweli kuelekea tarehe 5 siku ya Jumapili, ambapo mnyama Simba anamkaribisha mtani wake Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo limefanyiwa maboresho makubwa kweli kweli. Ni siku ambayo wapenda michezo nchini watafurahi kwa kile ambacho kinakwenda kutokea pale. Niko maeneo fulani hivi katika jiji la Dar es Salaam kuzungumza na wanasimba kuelekea mchezo huo. Niko naye hapa Uchebe Online kama ambavyo mwenyewe anazoea kujiita hivyo, lakini leo mimi cha kwanza ambacho nataka tufahamu jina lake halisi ni nani hasa na hili Uchebe limetokea wapi bana? Asalamu alaikum Uchebe.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Jumanne njema ya utulivu kabisa, na jua kidogo limeenda mawinguni kidogo. Hizi siku tano hizi ni rasharasha tu ya mvua, yani hawa jirani zetu wajue kama mafuriko yanakuja. Hata hali ya hewa ameshatangaza kuna mvua za siku tatu ambazo zinaleta maafa kidogo, na sio mvua, ni magoli hayo. Magoli hayo yataleta maafa pale Jangwani pale. Wao wameshaambiwa wachukue tahadhari, wahame kabisa. Lakini wanang'ang'ania tu Jangwani, Jangwani wapo. Sasa hali ya hewa washaambia hameni, kuna maafa yanakuja. Sasa wameng'ang'ania, basi subiri ya wakumbe maafa yao. Kwa hiyo niko vizuri alhamdulillah.
Hebu tuambie kwanza, sisi tumekuzoea kama Uchebe, ila ambaye kila siku anakuona ukizungumza kuhusiana na Simba yako hafahamu hasa huyu jamaa jina lake halisi ni nani.
Mimi kwa jina halisi naitwa Maulidi Hassan, almaarufu hapa Karume, na najulikana kwa Uchebe Online. Kwa sababu gani najulikana kwa Uchebe Online? Yaani watu wa Karume wote data za soka za Simba wanazipata kwangu. Yaani wanaacha kusikiliza redio, wanaacha kusikiliza vyombo vya habari, wakija hapa bwana kimkuta Uchebe Online, wengine wanatoka sehemu mbalimbali, Chanika, sijui Mwalusembe, sijui Mbagala, ndani ndani. Wakija hapa bwana wanakuwa wananifuata mimi. Kwa hiyo wakanibatiza wenyewe kwa sababu bwana wewe ni Uchebe Online, kwa sababu vitu tunavyovipata kwako tukikaa kwenye redio tunavisikia vile vile. Kwa hiyo huwa tunaona haina haja ya kutumia chaji, haina haja ya kuharibu umeme wetu wakati tunakuja kupata madini hapa bure kwako wewe kwa Uchebe Online. Kwa hiyo ndio maana wakanibatiza hilo jina la Uchebe Online, na wanafurahi sana kusikiliza habari za soka kupitia kwa Uchebe Online.
Bana Uchebe, umesema wewe watu wanachukua kwako na mambo mbalimbali ya soka. Hebu naomba utupe baadhi ya data fupi tu ambazo baadhi ya watu hazifahamu kuhusiana na Simba yako.
Ni nyingi tu, ni nyingi kwa sababu niliwaambia Simba ukiangalia katika soka la Tanzania ndio baba wa mpira. Simba katika vilabu vyote, Simba ndio waliopeleka Tanzania timu 4 katika mashindano ya klabu bingwa. Simba ndio timu ambayo ilianza raundi ya pili katika mashindano ya klabu bingwa. Lakini isitoshe, Simba ndio walioleta mkutano mkuu wa kafu hapa katika jiji la Arusha, Tanzania. Lakini Simba ndio timu ambayo iliyotangaza utalii wa Tanzania, Visit Tanzania. Lakini ukiacha hapo, Simba ndio timu ambayo imetengeneza dabi ya Afrika. Unajua kuna dabi za nchi, lakini saa hizi dabi inayotambulika ni dabi ya Afrika. Vice Al Ahly na Simba ndio dabi ya Afrika. Kwa miaka ya karibuni hii dabi wamecheza michezo takriban michezo 6. Umeona, kila mmoja kashinda michezo miwili uwanjani kwake. Al Ahly kashinda michezo miwili akiwa Cairo, Simba kashinda michezo miwili akiwa katika Benjamin Mkapa. Lakini hizi timu kwa mara ya mwisho walipokutana, Simba akatoa draw 2-2 Benjamin Mkapa. Watu walitarajia kama kule ataenda akafungwa, Simba akaenda kubato matokeo ya 1-1. Hizi timu dabi ya Afrika imetengenezwa na Simba mwenyewe. Wamekutana makundi mara mbili. Mara ya kwanza akaongoza Al Ahly, lakini mara ya pili Kafu walipotaka kuitengeneza tena Kafu akazipanga tena Al Ahly na Simba. Simba kaenda kaongoza kundi mara ya pili. Kwa hiyo hii ndo dabi. Yaani mizani iko sawa. Lakini ukichukulia timu nyingine zote Ulaya hakuna dabi ya Ulaya. Kuna dabi ya Ulaya. Wewe angalia katika hii miaka ya karibuni hapa ukichukua, hakuna timu ambayo iliyotazamwa na waheshimiwa wengi kwa upande wa vilabu kama Simba na Al Ahly. Wewe nitajie timu moja hata Ulaya kama walishai kukusanya rais wa FIFA, Rais wa Kafu pamoja na mkurugenzi wa ufundi duniani, so Afrika, duniani, Arsene Wenger kaja kuiangalia Simba. Sasa hii ndio hizi habari ukizipata unazipata kwa Uchebe Online, tuwezi kuzipata sehemu nyingine isipokuwa kama nyinyi Simba fans, kwa sababu ni mwana wa Simba na mimi nimewapa ili mkatengeneze madini, na inshallah majaliwa imekuwa, lakini itazidi kukua. Mmepata wadhamini wawili, lakini kwa leo kwa kumoji Uchebe Online wadhamini watamiminika.
Bana Uchebe, sasa hizo ni takwimu kuhusiana na Simba. Nataka data kuhusiana na mchezo dhidi ya mtani wako. Hebu nipe data kuelekea mchezo huu wa tarehe 5.
Kwanza na uhakika mkubwa sana kwenda kuimaliza hii mechi kwa data ambazo naweza nikaziongea hapa. Kwanza nina data mbili. Data ya kwanza ni kuhusiana na Robertinho, kocha wetu. Unajua kila timu ina kocha, umeelewa eh? Robertinho kashacheza na Yanga mara kibao tu, umeona, akiwa na Simba, akiwa na Vipers, akiwa na timu nyingine, umeona, hajawahi kufungwa na Yanga. Hiyo ni jambo la kwanza, inaenda kunionyesha yani inaenda kunionyesha kama mechi hii tunaenda kushinda. Lakini ukiangalia Simba ya msimu huu, umeona kitu ambacho kinaenda kunipa furaha ya kwenda kushinda Simba. Mimi mwenyewe mshabiki wa Simba, sijui mbinu ambazo Simba wanacheza. Kila mchezo Simba wanabadilika. Na ndio maana Gamondi kocha wao wa Yanga ameshakwenda uwanjani mara tatu kwenda kuiangalia Simba. Akaenda, alipokwenda mara moja akajaza faili yake, akasema ngojea nikaangalie mara ya pili, je, Simba anacheza hivi nilivyoona? Alivyokwenda yale yote aliyojaza mara ya kwanza, mimi nimeliona faili la Gamondi, yale yote aliyojaza mara ya kwanza akapiga X, akaona Simba haijacheza hivi, kaeka faili jingine. Kaenda mechi nyingine akaona mbona Simba haijacheza kama vile, hakuna kitu ambacho kilichojirudia, kapiga tena X, kaondoka, ameshindwa kuisoma Simba. Ukiangalia hivyo Simba Al Ahly ameshindwa kuisoma Simba. Kocha ambaye anayelipwa milioni 600 ni kocha ambaye anayelipwa hela nyingi barani Afrika. Umeona, ameshindwa kuisoma Simba. Aweze Gamondi anayelipwa milioni 25 kwenda kuisoma Simba. Kaja Al Ahly hapa na kila kitu chake, wamecheza ndani ya dakika 45, Al Ahly wamepata goli, wamerudi. Umeona, kocha alipoiona, kocha wa Al Ahly alipoiona kashaisoma Simba, naenda kuizuia Simba wasirudishe magoli. Ndani ya dakika 10 Simba hawajulikani walipotokea, wameenda kubato matokeo 2-1. Umeelewa? Al Ahly wakacheza wakarudisha. Lakini kocha anatoka hapa na furaha, kocha wa Al Ahly akaiona Simba tayari nishaisoma, naenda kumaliza matokeo nyumbani Cairo. Kaenda pale ndani ya dakika 45, umeone kocha Robertinho alibadilika, ameanza na nani? Rafael Boko. Hapa alianza bila ya forward. Mwana kocha huyo. Yaani hapa nyumbani kaanza bila forward, kaenda ugenini kaanza na forward. Tena forward yenyewe Boko. Umeelewa
Captain Fantastic, malizia hiyo.
eh? Captain Fantastic Boko. Baada ya kuanza naye yule kocha yule Boko, tunakuja pale tunaanza kuwatangulia sisi Al Ahly. Ni kitendo ambacho hakijawahi kutokea katika ardhi ya Cairo, sisi mbele ya Al Ahly kuwatangulia goli. Umeelewa? Nyumbani kwao. Kwa hiyo kocha anasema hawa Simba vipi? Mbona nilikuwa nishaimaliza mechi Dar es Salaam na kuja hapa na maliza, wanacheza hivi wanazuia hivi, lakini wamekwenda pale imeshindikana. Wanakuja wanasawazisha ndani, baada ya kusawazisha Al Ahly wanashangilia draw. Yaani kitu cha kushangaza ukichukulia mezani, kusema ukweli, sivyo mashabiki wa Simba tunaongea ukweli. Ukichukulia mizani ya Al Ahly na Simba, acha Al Ahly na Simba, uchukue timu ya Simba, uchukue mechi timu ya Azam, uchukue timu ya Yanga, uziunganishe zote, thamani ya hivi vilabu vitatu ukishanifahamu, na alafu uchukue thamani ya Al Ahly, hata robo ufiki. Lakini angalia alipokwenda kubatu matokeo na Al Ahly jijini Cairo, timu ambayo mwangalie Pistao, tunasema Shabalala kaisha, Pistao hapa hajatembea, kwao hajatembea. Timu hapa, hebu angalia golini kakaa nani? Al Salimu, kijana mdogo tu. Umeona Al Salimu, ukimwangalia Al Salimu unaweza kumuona kijana kidogo, lakini amejaa CV. Yaani ni mtoto mdogo lakini nyota zimejaa za jeshi. Kwa sababu ukiangalia CV ya Al Salimu, ukiangalia CV ya Diarra, mbingu na ardhi.
Hebu mpe cheo Ali Salim katika vile vyeo vya jeshini pale. Naona umemjaza vyeo.
Mimi nampa Greg Generali.
Bana Jenerali Ali Salim, popote ulipo. Uchebe, maneno mawili kwa mashabiki wa Simba kuelekea siku ya mchezo.
Kwanza tupunguze hofu. Mashabiki wa Simba hawatakiwi wawe na hofu. Tumecheza na timu kubwa Al Ahly, tumecheza na timu kubwa Wydad Casablanca, tumecheza na timu kubwa Power Dynamo. Tupunguze hofu. Yaani muwe kama mimi, mimi sina hofu hata kunipima hapa, pressure ukuti hata moja. Yaani wewe unaenda kucheza na Yanga unakuwa na hofu.
Yanga ndio timu ambayo tushaipiga goli nyingi 6, Yanga tushapiga 5, Yanga tushapiga 4, Yanga tushapiga 2. Unaendaje na hofu? Mechi ya mwisho Yanga tunaenda kuchukua ngao mbele yake. Mechi ya mwisho ya ligi Yanga tunampiga goli 2 ya Kibu Dennis. Umeona leo hii wamepunguza, msemaji wetu kawapunguzia hofu wao, amesema Kibu Dennis atakaa jukwaa kuu la VIP, ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo mimi naamini msemaji wetu katupunguzia tu magoli. Kama tulikuwa tunapiga wiki basi tunapiga 5 kwa sababu Kibu Dennis ana magoli yake mawili, lakini leo kaenda kupunguza idadi ya magoli, kumweka Kibu Dennis jukwaa, yani kwenye meza ya viongozi wakubwa kuwa mgeni rasmi. Nimeiona suti yake aliyoshonewa na Try Again. Suti ile anavaa rais tu.
Bana Uchebe, tuishie hapo hapo. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni Uchebe Online akiwa ametiririka mengi kweli kweli kuhusiana na Simba, lakini pia nikwambie tu alichonipa hapa ni data, sio mambo ya kupika pika wala mambo ya uzushi.
Kuna kitu kingine?
Hizi ni data ambazo ni kipi ambacho nimekisahau? Naomba nikumbushe Uchebe, sitaki nikutilifu.
Asante. Asante.
Hebu nikumbushe.
Kuna kitu nawaambia wana Simba, leo hii tumepata ugeni mkubwa sana. Balozi wa Uingereza amekuja, amesema haiwezekani rais wa FIFA kuja kuizungumzia Simba, rais wa CAF kuja kuizungumzia Simba. Nimetumwa na waziri mkuu wa Uingereza. Balozi hawezi kuja tu bila kutumwa. Umeona, siku mzima leo tuna balozi wa Uingereza. Hii ni neema kubwa. Kuna timu gani hapa leo tembelewa na balozi wa Uingereza? Umeona, kwa hiyo hii tujisifu watu wa Simba. Simba ni kubwa, timu kubwa jamani. Wewe usizungumzie Simba hapa. Watu wanaizungumzia Simba Marekani, wanaizungumzia Simba Uingereza. Kwa nini wewe usiwasikize hawa kinyampera hawa? Kinyampera hawa si watu wa soka. Wao achie wakae kule kwenye vyura. Na vile wanadanganywa uwanja ujengwe pale. Mimi uwanja ukijengwa pale. Kama hapa sasa kidogo inaambia Kigamboni kule alikopewa na Makonda. Pale uwanja utajengwaje pale? Rais ana kazi napo pale. Umeona? Kwa maana hiyo timu Simba timu kubwa, tunampongeza balozi wa Uingereza kuja kuitembelea Simba. Manufaa mengi tutapata. Mimi nawashukuru viongozi wangu kwa kuiendesha Simba kiweledi. Nawashukuru wasomi kama sisi wa mashabiki wa Simba, tuna madigrii, wengine madigrii 10, mimi na madigrii 12. Tunashukuru sana, na msemaji wetu tunamuombea kwa Mungu umri mrefu wenye afya tele. Alhamdulillah.
Bana, huyo ni Uchebe. Hii ndio raha na faraja ya kukaa na watu ambao wenye data zao. Mimi binafsi sikuwa nafahamu kwamba balozi wa Uingereza yupo Tanzania hapa kwa ajili ya Simba Sports Club. Abdallah Abdallah, Michael Star, remember the name, enjoy the game. Hana baya. Tukutane muda na wakati mwingineo. Kwa heri.